Watu ambao wanatakiwa kutumia gesi ni watu wenye kipato fulani ama watu wa aina fulani hivi.
Ndio. Wa hadhi fulani.
Na watu wanaamini kwamba pengine kampeni inahusu watu wa aina hiyo, labda wenye hadhi fulani.
Fulani fulani.
Kwa hiyo mteja kawaida kabisa kama rafiki yangu mimi na mimi mwenyewe nikiwepo, tunatumia zetu tu mtungi mdogo tu ule.
Sawa sawa sawa.
Tunashiriki vipi kwenye kampeni ya Gesi Ente?
Umesema vizuri sana. Kampeni hii inalenga watu wote, na uzuri sisi kampuni ya gesi ya Oryx tuna mitungi wa kila aina.
Ndio.
Tuna mtungi wa kilo 6, tuna mtungi wa kilo 15 mpaka wa kilo 38 kwa ajili ya migahawa, kwa ajili ya hoteli na kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Kwa hiyo ni kampeni ambayo inalenga watu wote, na hizi zawadi tumeziweka kwenye mitungi ya aina zote.
Okay.
Hatujabagua kwamba zawadi hizi zinaenda kwa mitungi ya aina fulani, hapana.
Ni za mtungi huu. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ukajaza tu mtungi wa kilo 6 na ukaibuka na pikipiki. Unaweza ukajaza mtungi wa kilo 15 ukapata baiskeli.
Ukatengeneza historia yako safi.
Exactly. Yeah.
Okay. Bana, mimi kitu ambacho mimi nimekipenda rafiki yangu ni maswala ya zawadi kama kutuhamasisha, na umetujibu vizuri kwamba hii imekuwa kama namna ya kuchochea watu kuweza kutumia gesi poa ama gesi safi. Sasa maswali ambayo yanakuja haraka haraka, hizi zawadi zimekuwa ni nyingi na zimekuwa ni zawadi mbalimbali zinazotuvutia kimsingi. Sasa unaweza kutupa mfano wa zawadi kubwa kabisa ambayo inaweza kushindaniwa pengine na zawadi ndogo ambazo zinaweza kupatikana kwa kila siku?
Yeah. Zawadi ni nyingi kama unavyosema ndugu mtangazaji. Tuna zawadi kubwa ya pikipiki, tuna pikipiki nyingi za kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo watu waendelee tu kushiriki, watajishindia pikipiki. Lakini vile vile tuna zawadi ya baiskeli, tuna majiko ya gesi, tuna sufuria, tuna vikombe, tuna t-shirt, tuna bangili, sawa.
Ndio. Okay.
Lakini vile vile tuna kujaziwa gesi bure.
Ah?
Kwa hiyo unaweza ukaenda kujaza gesi afu ukajikuta hulipi hela yoyote.
Ndio.
Yaani
Ndio.
Ala.
umejishindia gesi ya bure, basi baada hapo ukachukua ile gesi na ukaondoka nayo.
Ala.
Hiyo nice hiyo.
Yeah.
Hiyo nzuri hiyo.
Ala. Sasa hii ya gesi ya bure kidogo ndo kama imenishtua hivi kwa sekunde kadhaa. Kwa mfano nimetoka zangu nyumbani na mtungi, navyoenda dukani pale si maana lazima nipate kadi ile ya kuscratch ile nini.
Ndio. Sawa.
Sasa maana yake ni kama nikipata ile kadi pale papo kwa papo nika scratch pale ikaonyesha kama nahitaji kupata mtungi wa bure ama gesi ya bure, naweza nikaonyesha pale nikaondoka na mtungi wangu pasi na kulipa, si ndio?
Sawa kabisa.
Basi ni vizuri.
Iko hivi, umeenda kwenye duka letu la Oryx
Aha. Sawa.
Sasa fanya hivi kaka Gibson.
au ukaenda kwa wakala. Mtungi wa bure ni moja ya zawadi zetu ambazo tumeweka kwenye kampeni yetu hii ya Gesiente, kwamba unaweza ukaenda kwenye duka la Oryx au kwa wakala au kwa Mangi Shop. Siku hizi Mangi Shop utakuta anaweka na mitungi ya gesi ya Oryx hapo nje anauza. Basi utakapoenda kwa Mangi Shop pale, utakaponunua mtungi wako utakwangua, kuna vocha utakuta imewekwa juu pale, stika ambayo ni mfano wa vocha. Utakwangua ile stika yako, baada ya pale utapata tokeni. Tokeni iko katika mfumo wa namba. Maana yake utachukua zile tokeni utaenda kwenye ukurasa wako wa message kwenye simu yoyote tu, iwe simu ya hizi za simu wanasema smartphone au simu za kawaida.
Smartphone.
Basi unaenda kwenye ukurasa wako wa message unaandika zile tokeni ulizozipata baada ya kukwangua.
Sawa.
Baada ya hapo unatuma kwenye namba 15393. Baada ya hapo utapokea message pale pale. Hii ni message ya muda huo huo. Kwa maana nyingine unaweza hapo hapo ukamwambia nimeshinda free refill. Kwa hiyo maana yake hakuna haja ya kulipia ule mtungi. Ukajikuta kwamba unachukua mtungi wako unaenda nyumbani kutumia.
Safi.
Yeah.
No. Hivi ni rahisi kiasi hicho kwa maana ya kwamba hakuna taratibu nyingine za kufuata, kwamba ni kuscratch tu, kutuma hiyo namba ambayo utakuta kwenye kuponi yako ama kwenye hiyo vocha yako na kwenda kwenye namba ambayo umetutajia. Tena ungeirudia kwa ufasaha zaidi.
Yep. Ni rahisi sana, ni rahisi sana kushiriki kwenye kampeni yetu hii ya Gesiente. Moja, wewe hakikisha tu unaenda kwa wakala aliye karibu na wewe. Tuna mawakala wengi sana ambao wametapakaa kote Tanzania nzima. Kwa hiyo chagua wakala mmoja ambaye yuko karibu na wewe, nenda mwambie naomba nipatie mtungi wa gesi wenye stika ya promotion ya Gesiente. Mwambie nimesikia kwenye vyombo vya habari, nimesikia mtaani kwamba sasa hivi Oryx wana kampeni ya Gesiente, kwa hiyo naomba mtungi wenye stika hiyo. Baada ya hapo ni rahisi kwangua kangua ile stika ambayo iko juu ya mtungi. Baada ya hapo Utapata token, chukua zile token, nenda kwenye uwanda, zawadi ya jiko, zawadi ya t-shirt, zawadi ya nini, haziko Dar es Salaam, ziko tayari Kahama. Zawadi hizi tayari ziko Kahama.
Okay.
Mchakato.
Mchakato mimi ni kwamba tu wewe umepigiwa simu, umeshinda pikipiki, umeshinda baiskeli, umeshinda nini, wewe utasubiri maelekezo tu, ndani ya siku moja, siku mbili tutakupatia zawadi yako.
Hii yente baba. Hii uhakika hii.
Gesi yente, mambo ni yente.
Uhakika hii.
Hii sio ya kusubiri tutakutumia kesho kutwa, sio ya nini.
Uhakika hii. Tunaandaa utaratibu wa kukuletea zawadi yako.
Mzigo upo unakuzunguka wewe.
Mzigo upo na kusubiria wewe tu rafiki yangu.
Hatari sana.
Nice. Kuna namna kama ina sound good sana.
Ina sound good sana hiyo. Bana, ni madini ambayo sisi tunakujuza na wewe jiandae sasa hivi. Kama una mtungi upo ndani, umeona bana, na umeisha, nenda kwa Mangi, nenda kwa Wachu, nenda kwa rafiki yangu Vincent pale, nenda kwa rafiki yangu Waji na Steve, nenda kwa Maganga Shop pale, yuko na mitungi ya Oryx Gas nyekundu, inapendeza, inang'aa sana.
Ndio.
Kaka Gibson, tunafahamu kuna kauli mbiu ambazo mmekuja nazo. Umeona bana, za Oryx Gas, nishati safi, haachwi mtu, mambo ni yente. Mnawezaje kueleza ujumbe huu kwa jamii? Tunakuwa tunamaanisha nini? Ukubwa wake ukoje?
Kwanza haachwi mtu. Kwa nini haachwi mtu? Kampeni hii inalenga Watanzania wote. Kama niliposema hapo awali kwamba sisi tuko kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi, ikiwa ni sera ya serikali kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2034 basi 80% ya Watanzania iwe wao wanatumia nishati safi. Kwa hiyo sisi hatuachi mtu nyuma. Tunakuja na promotion kama hizi za gesi yente kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo wananchi wote tunaomba tuwaalike wateja wetu wote, karibuni kwa ajili ya kampeni hii, tuunge mkono sera ya serikali kwa vitendo. Yeah.
Sasa hii ndio kampeni. Sasa swali linakuja kwamba mnaiona changamoto gani katika mabadiliko kutoka kwenye upikiaji wa mkaa nini kuja kwenye gesi ama nishati safi?
Labda mimi nianze kwa kutoa tu ufafanuzi kidogo. Kuna madhara mengi sana yanayoambatana na utumiaji wa nishati ambayo sio safi.
Okay.
Unaona, lakini madhara haya, je, watu wanauelewa kiasi gani? Okay. Tunasema kwamba nishati ambayo sio safi huwa inaambatana na sumu.
Ndio.
Kuna chembechembe za vumbi ambazo zinaathiri mfumo wa upumuaji.
Sahihi.
Sawa, eh? Ile inasababisha magonjwa makubwa kama kifua kikuu, kama pumu, homa ya mapafu, kikohozi cha muda mrefu.
Sawa.
Watu wanakuwa hawapigi hesabu juu ya haya madhara ambao wanaweza kuyapata kwa kutumia hizi nishati ambazo sio safi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kwetu kwamba kila unapoenda mahali kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, basi utakuta mtu tu anakuambia nishati hii ni gharama. Lakini je, ni gharama kulinganisha na nini? Je, gharama ya haya madhara yanayotokana na nishati ambayo sio safi, mtu anauelewa? Afya yake inaathirika vipi? Anapoteza muda vipi kwenye kutafuta nishati chafu ambayo si salama?
Kwenda kutiba.
Kwa sababu tulikuwa tunafanya tathmini tukagundua kwamba mtu anatumia mpaka masaa 6 kwenda kukusanya kuni au kutengeneza mkaa ili aweze kutumia.
Okay. Kwenye ndio.
Je, huu muda unaotumika hapa kiuchumi mtu angefanya nini?
Ni sahihi.
Hizi zote ni changamoto ambazo watu wengi hawapigi hesabu. Analalamika tu kwamba nishati safi ni gharama, lakini hapigi hesabu wa muda na gharama nyingine ambazo zinakuwa ziko nyuma ya nishati ambayo sio safi.
Ya muda. Sahihi.
Yeah.
Sasa kuna wale ambao hawajawahi kabisa kutumia Oryx. Ni faida zipi ambazo mtu anaweza kuzipata kama akianza kutumia Oryx kupitia kampeni yenu?
Sisi wote ni mashahidi kwamba kwanza upishi kwa kutumia gesi, hasa gesi ya Oryx, ni unarahisisha upishi. Kwa hiyo unakuwa unapika kwa haraka.
Ndio.
Kama unapika kwa haraka maana yake unaokoa muda. Ule muda unaweza ukafanya shughuli nyingine za kijamii ambazo zinaweza kukupa kipato.
Sawa.
Sawa. Lakini vile vile kulingana na madhara ambayo nimeeleza hapo ya magonjwa, maana yake ukitumia nishati safi unalinda afya. Unalinda afya yako, unaepukana na magonjwa sugu kama kikohozi, kifua kikuu, kuathiri mfumo wa upumuaji, unakuwa umeepukana na hiyo.
Ndio.
Lakini vile vile unalinda mazingira.
Ndio.
Unalinda mazingira. Kwa hiyo nishati safi ina faida nyingi sana. Unalinda mazingira, ambao tunakuwa tunaepukana na athari za uharibifu wa mazingira.
Okay.
Yeah.
So kwa mfano watu wetu wakitaka kupata taarifa zaidi, nini wafanye, wanakwenda wapi?
Okay. Moja, tuna maduka ya Oryx ambayo yametapakaa Tanzania nzima. Tuna mawakala wakuu ambao wana maduka kila mahali, na maduka haya ndo haya ambayo mimi nayatumia kwa ajili ya kutoa zawadi.
Ndio.
Lakini mbili, tuna mitandao ya kijamii. Tuna Instagram ambayo ni Oryx Energies. Ukiandika Oryx Energies utapata. Lakini tuna Facebook. Vile vile ukiingia Facebook Oryx Energies Tanzania utapata taarifa zetu nyingi. Lakini tunahamasisha zaidi watu watembelee maduka yetu ili waweze kupata elimu. Karibia kila duka ambalo tumeliweka, duka ambalo li branded Oryx, basi linatoa hizi taarifa ambazo tunazitoa hapa.
Oh yeah.
Yeah.
Mimoshi kule maskini, umeona bana, macho yanakuwa mekundu, anapata tatizo la macho, watu wanaenda kusingizia imani za kishirikina.
Ndio. Kuna mimi nina ndugu yangu mmoja, actually ni shangazi, ambaye alikuwa anakaa kule kijijini Karagwe kule.
Ndio.
Sasa kule unajua wanatumia kuni zaidi, sio hata mkaa, kuni, na wanapuliza kuchochea ule moto, sio mchezo. Moja kati ya vitu vilivyowahi kumsumbua ni kifua kwa sababu ya ile hali ya kupambana na kupuliza ule moto. Nafikiri kama angekuwa amepata gesi ente hapa, kuna vitu angekuwa ameepusha kama maradhi na gharama ambazo akatumia kutibu hospitali na muda pia ambao kama umesema alikuwa anatumia kwenye kuandaa chakula chake.
Sure.
Yeah.
Kaka Gibson, hivi ni kweli gesi haiwezi kupika maharage?
Basi sawa.
Sio kweli. Ukisema kwamba gesi haiwezi kupika maharage, hebu tuangalie wale watu ambao hawapati kuni, hawapati mkaa. Au tuangalie kama wenzetu ambao gharama ya mkaa ni kubwa kuliko gharama ya gesi. Wale hawali maharage. Tunajigundua kwamba maharage yanafaa kupikwa kwenye gesi. Ila changamoto kubwa tulionayo ni watu namna ya kutumia gesi kupika maharage. Mimi naomba leo nitoe kidogo namna gani ya kutumia gesi kwenye kupika maharage.
Mabacha namsikiliza hapa, mama mnamiliki mitungi ya Oryx.
Wache. Oya. Oya.
Mnakuwa oga kupika maharage.
Oya. Oya.
Upishi wa maharage wa gesi ni wa muda mfupi, sio kama unapotumia kuni au mkaa.
Ehe. Ndio.
Tunashauri nini? Tunashauri kwamba wakati wa kupika maharage, moja, kadiria kiwango cha maji ambacho kitaivisha yale maharage. Kwa sababu ukiangalia hata sisi tukiwa wadogo tulikuwa baadaye unapewa kabisa jukumu la kuangalia maharage yasiungue, kwa unajikuta zaidi ya masaa 4 wewe kazi yako ni kwenda kuongeza maji.
Uko pale.
Kwa hiyo unapokuwa unaongeza maji, kumbuka kwamba unashusha nyuzi joto za maji ambayo yameshachemka, yanafika mpaka 0, unaanza moja.
Temperature ile.
Lakini kwenye upishi wa gesi tunakushauri kwamba kadiria maji ambayo yanaweza kupika maharage yako. Tumia mfuniko kwa ajili ya kulinda mvuke ule unaotoka urudi tena usaidie katika kupika, ule joto lisipotee.
Maji yasipotee.
Maana kwa kufanya hivyo utajikuta kwamba hakuna kushuka na kupanda kwa joto la maji, lakini vile vile umetumia mvuke kukusaidia wewe kupika maharage yako. Kwa hiyo badala ya kutumia masaa 4 katika kupika maharage, utajikuta ndani ya lisali moja umepika maharage. Kwa hiyo gesi inafaa kupikia maharage, inafaa kupikia makande. Naomba niwashauri watu wafanye hivi nilivyowaelekeza.
Ndugu yangu Kanyefu, mahesabu ni rahisi sana, kumbe maharage yanapikwa na gesi.
Hesabu rahisi sana. Sasa ndio watu wanapika masaa 4, kumbe kwa ni hesabu ndogo sana. Temperature kaka isipotee.
Wewe chukua tu kama
Unaweka maji ya baridi yameshachemka, mkaa unaanza upya tena kufanya maji yapate joto. Sawa ni ngombe?
hizo hesabu
Tumia gesente kaka.
unanionaje?
Sababu alafu baada ya hapo tutakupa huduma hii. Huduma hii inapatikana kwetu sisi Oryx Energies.
Okay.
Yeah.
Sa mitungi ina ukubwa kiasi gani ya kuhudumia watu 100 na kuendelea? Najibu tukuwazo ugugu mtungi ama yani?
Ipo inaanzia kilo 200 mpaka kilo 1000. Tuna kilo 200, kilo 800, kilo 1000. Tutakupigia tu hesabu kulingana na matumizi yako, idadi ya watu unaowahudumia, mahitaji yako yakoje. Baada ya hapo tutakushauri kwamba kwa matumizi haya basi tunaomba tunakushauri weka tenki la kilo 1000 au la kilo 800 au la kilo 200.
Okay.
Zote tunazo.
Okay.
Yeah.
Tunaamini Oryx mnajali mazingira, mnajali afya zetu na kadhalika. Walau tupate maneno kadhaa kabla ya kwenda kutamatisha na kutuambia wakala mkuu anapatikana wapi kwa eneo letu la Kahama. Tupate tahadhari kidogo. Tunaamini mnalizingatia sana hili juu ya matumizi sahihi ya nishati ya gesi. Una lipi la kuambia Watanzania wakati tunafurahia kutumia nishati safi, gesi bora kabisa kwa kutokea Oryx Gas, lakini tahadhari ya matumizi ya mitungi ya gesi?
Okay, labda nianze na mahali anapopatikana wakala wetu mkuu.
Ndio.
Kwa hapa Kahama tuna wakala mkuu anaitwa Kagoli Enterprises, yuko mtaa wa Igomelo, lakini ana maduka ambayo yamesambaa Kahama nzima. Ukienda Runzewe kuna duka, ukienda Ushirombo, ukienda Masumbwe, ukienda Kahama mjini hapa kuna maduka mengi zaidi ya 10. Maduka haya ni maduka ya Oryx ambayo yamechorwa Oryx. Fika kwenye maduka yetu tukuhudumie. Hata kama una changamoto yoyote ya namna ya kutumia gesi, basi kwenye haya maduka tumehakikisha kwamba wale watu walioko pale wana elimu ya kutosha ya matumizi sahihi ya nishati safi ya kupikia.
Oh yeah.
Ndio.
Okay. Sasa tumalizie na hilo ambalo nimetaka kutoweke sawa.
Gesi haina harufu wala haina rangi. Hicho ni kitu ambacho mtu anapaswa akifahamu. Kwa hiyo ile harufu tuliyoweka pale, harufu ambayo ina mfano wa Yaiviza, ni harufu tu kwa ajili ya wewe kufanya utambuzi kwamba katika eneo lile kuna gesi imevuja. Sasa je, uchukue tahadhari gani unapoona mazingira kama hayo? Moja, tunakushauri usianzishe chanzo chochote cha moto. Sawa, hakikisha unafungua milango na madirisha ili kuruhusu hewa safi kuzunguka pale ndani.
Ndio.
Baada ya hapo, toa ule mtungi wako nje, kagua ule mtungi ukiwa nje katika mazingira ambayo yana usalama. Lakini kwa mfano ikatokea bahati mbaya kuna mlipuko, tunashauri utumie njia zile za upambane na moto ukiwa katika zile hatua za awali. Moto kama ni mkubwa, basi piga tu kwenye jeshi la zimamoto na uokoaji kwa ajili ya kwenda kupata msaada. Usije ukapambana na moto wakati moto tayari umekuzidi.
Yeah.
Naamini kwamba mali na wewe ni bora zaidi kuliko hata hizo mapambano ambayo utayafanya na moto wakati wewe sio mtaalamu wa moto.
Oh yeah.